Na kwa sasa nyinyi mnaelewa ya kwamba hii kura ya Malava sio kura ya kuleta maji, sio kura ya kuaruza barabara na magreda nimeona hii, sio kura ya kudanganya watu na mambo ya kazi. Kura ya Malava ya tarehe 27 wiki ijayo ni kura ya kukomboa heshima ya Mluhya, ni kura ya kujikomboa. Mimi nimekuwa natembea huku nikisema kwamba sisi kama jamii namba 2 kwa idadi ya watu, wakati masuala ya nje yanajadiliwa, Mluhya yuko pale. Iko majamaa wawili wameenda kule, wamepeleka tumbo zao huko, wakikula wanasema Waluhya wamekula. Na sisi tumeongea na wenzetu, tumeona wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo yuko, Mheshimiwa Matiang'i yuko, Mheshimiwa Riggy G tuko na yeye pamoja, na tumekubaliana kwamba jamii ya Mluhya imeanza kuongea kwa sauti moja kwa masuala ya siasa. Sisi tumesema uongo ama tumesema ukweli? Tutapiga kura pamoja. Maana tusipopiga kura pamoja, hata hii urais ambayo tunatafuta, hao wenzetu watasema Western ni mahali ya kila mtu kwenda kujitafutia, wenyewe watakuja tukitafutia, sisi tutakuwa kama jamaa la ndio bure na kabisa. Tuko pamoja watu wetu. Ile heshima ambayo hawatufanyii, madharau ambayo wanatuletea, yule mtu ambaye anaongoza campaign za Ndakwa ni mtu anatoka kaunti jirani. Hawezi amini Mluhya kwamba atakujisimamia. Na sisi tumesema wakati huu sisi tunapigia kura mtu ambaye tunataka, yule mtu ambaye ameshikwa mkono na mtu kutoka nje, huyo hatakuwa kiongozi wetu, huyo atakuwa ni mradi, akichaguliwa atakuwa anafanya kazi kwa watu kule nje, ndio? Tuko pamoja watu wetu. Hii umaskini ambayo tuko nayo watu wetu wa Luhya imetuletea aibu. Tunaandikwa kazi kama watchman, tunaandika kazi kama mamaid, wakati kuna kuchimba kaburi ni kazi yetu, kuchanja kuni kule kwa matanga, kubeba maji kwa matanga imekuwa ni kazi ya Mluhya. Hizo kazi sio mbaya, lakini wacha tugawane pia watu wengine wafanyie kwa namna gani? Pia sisi tufunge tai ama namna gani? Na ile mgao wa kitaifa tukipiga kura vizuri, we are going to get that by right. Hatutakuwa tunaletewa maendeleo wakati mtu anamekufa. Maendeleo itakuja na itakuwa inakuja kwa sababu tunatoa ushuru, sisi ni Wakenya na we have got a right to get development. Ama namna gani? Nyinyi Wakabrasi, nyinyi mnajua katika historia ya Mluhya, kama kuna jamii imepewa jukumu zito kama ile ya Yesu Kristo, yule mtu.